الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Ni nani hawa Mayahudi As-Sahayina mpaka wakapata wao haki ya kumwaga damu za watu, mpaka wamepata haki ya kuua watu ovyo? Ni wakina nani hao? Hawajui kwamba wameumbwa na Allah Azza wa Jalla, hawajui kwamba Mwenyezi Mungu ameharamisha nafsi kuiua isiyokuwa na haki. Mwenyezi Mungu anasema wala taqtulu nafsa allati harrama Allahu illa bilhaq, usiiue nafsi yoyote, sawa sawa nafsi ile ikawa ya Muislamu au ya asiyekuwa Muislamu, bali hata mnyama asiyekuwa na madhara ni haramu kumuua. Lakini halipo hilo kwa Mayahudi. Ni wakina nani Mayahudi? As-Sahayina. Ndiyo hutuba yetu ya leo. Idha kunna nuridu an na'rifa al-yahud, lazima tufate chimbuko lao. Kwa nini ni wanyama? Ni wanadamu min amthalina, na walipata wapi haki ya kuua watu? Ni shayatinu? Ni malaika? La wallah, ni wanadamu kama sisi. Lamma ba'atha Allahu Ibrahim alayhi salatu wassalam fi madinati Babil fi al-Iraq, Mwenyezi Mungu alipompeleka Ibrahim katika mji wa kale wa Babel katika nchi ya Iraq, aliishi na watu vizuri, alitekeleza haki yake ya kuwalingania katika dini ya Allah Azza wa Jalla, katika kumwamini Mwenyezi Mungu mmoja asiyekuwa na mshirika, hakuzaa wala hakuzaliwa, hana mfano kwa viumbe alivyoviumba. Huo ndio ulikuwa ugomvi wa Ibrahim na washirikina wa wakati huo katika mji wa Babel, wakiongozwa na Namrud au Namruz. Jina la Namruz linatokana na tamarrada, marrada, Namrud. Namruz ambaye yeye amedai mengi katika kudai katika ushayatini wake, akidai yeye Mungu, akidai kadha wa kadha, na hata kufikia hatua kutaka kumuua Nabiyullah Ibrahim. Lakini hayo yote alifeli kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa kinga mitume wake. Fa Ibrahim mpaka ilipohukumiwa na watu wa Iraq akokewe moto mrefu na achomwe ili auliwe aishe kabisa, asije kuitukana miungu yetu tena, asije kutuudhi tena, tusimuone tena katika ardhi, tumchome moto.
Ndio ilikuwa hukumu ya watu na kaumu ya Namruz. Ikapelekea Ibrahim kuhama katika mji wa Iraq na mke wake Sara na mtoto wa kaka yake Lut kuja katika ardhi allati baraka Allahu fiha, ambayo ndiyo ile Falastini. Tunaona Ibrahim, chukua hii nukta, sio mtu wa Palestina ambao ni Shamu ya zamani, sio mtu wa pale, alihamia. Na alipofika katika nchi ya Sham alifanya safari ya kwenda katika nchi ya Masr, na huko ndiko alikomuoa mwanamke anayeitwa Hajar. Tazawaja Ibrahim Hajar wa anjabat lahu Ismail, akamzalia mtoto Hajar Ibrahim anayeitwa Ismail alayhi salatu wassalam. Thumma gharat minhu Sara, mke wake wa zamani aliyehama naye kutoka Iraq mpaka pale Sham ambayo ni Falastini ya sasa. Sham ni nchi nne, Jordan au Ordon kama inavyoitwa, Syria, Libnani na Falastini, ni nchi moja ile. Watu wa Magharibi wameikatakata wanakuigawanya ili isiwe na nguvu, wapate kuifanya wanavyotaka kama tunavyoshuhudia hivi sasa. Alipoleta wivu wake Sara kwamba ameishi na Ibrahim takriban akthar min 90 sana, hakupata mtoto yoyote. Mwenyezi Mungu alimwamrisha Ibrahim, faamara Allahu Ibrahim an yadhhaba ma'a waladihi Ismail ila ardi Makkah. Mwenyezi Mungu akamwamrisha Ibrahim amtoe mke wake Hajar na mwanawe Ismail waende katika ardhi al-Haram, na huko ndiko alikokulia Ismail, na alipofikia baligh aliweza kumsaidia baba yake kujenga Masjid al-Haram. Na pia usisahau tukio la kuchinjwa kabla al-bulugh lilitokea Makka, halikutokea Falastini. Na aliyeishi katika mji mtukufu wa Makka ni Ismail kama tunavyoona. Kwa ufupi, Ibrahim alayhi salatu wassalam alikuwa na miji miwili, bimaana wake zake wawili, mji wa Makka na mji wa Falastini. Haithu Falastini tuqimu fiha Sara wa Makka al-Mukarrama tuqimuha Hajar wabnuha Ismail alayhima salatu wassalam. Ibrahim aliruzukiwa mtoto mwingine ambaye ni Ishaq baada ya Ismail kufikia baligh na tukio la kuchinjwa kwisha, ambao huwa mara nyingi tunalizungumza katika Eid al-Adha. Ishaq alayhi salatu wassalam amezaliwa baada ya miaka 13 kuzaliwa Ismail, na amebashiriwa siku moja Ishaqa na mtoto wake Yaqub. Hivyo ilikuwa jambo la ajabu, jambo la kinyume na ahadi ya Mwenyezi Mungu kwa wale wanaozua na kudai eti aliyotaka kuchinjwa Ishaqa, Mwenyezi Mungu atamchinjaje kiumbe ambaye amembashiria Ibrahim siku hiyo hiyo, nafsul aya wa nafsu sura, akambashiria mjukuu wa mtoto wake, mtoto wa Yaqubu ambaye ni mtoto wa Ishaqa ambaye ni Yaqub. Na Allah anasema walaqad jaat rusuluna Ibrahima bilbushra, hakika walimjia wajumbe wetu Ibrahim na bishara. Walibeba bishara na walikuwa wakipita njia tu, hawakuwa wakimkusudia Ibrahim, kwani Lut alikuwa haishi mji mmoja na Ibrahim, alikuwa anaishi mji wa kando, na malaika walikuwa wamekuja akiwemo Jibril alayhi salatu wassalam ala surati al-insan, Wakiwa katika umbo la wanadamu, lakini wakipita njia kuelekea kwa Lut kwenda kuviangamiza vijiji vya watu wa Lut waliokuwa wanaishi kwa kulawitiana, na wameacha mfumo kabisa wa mwanadamu aliokuwa akizaliwa. Wao wakaleta sura nyingine kabisa ya kuoana wanaume kwa wanaume. Na ukiangalia watoto wa Lut, watoto wa Lut na waliomwamini Lut wakiwa katika msimamo mzuri wa dini, walikataa yale vitendo ambavyo alivyoviasisi sheitani kwa umma wa Lut. Walaqad jaat rusuluna Ibrahima bilbushra qalu salama sallamu salama, walimsalimia Ibrahim, qala salamun, akaitikia na yeye wa alaykumus salam. Fama labitha an jaa bi'ijlin hanif, hakuchukua muda mrefu Ibrahim. Kawaida ya mitume karamu ndo nyumbani kwao, waliandaa ndama iliyokuwa imenona na imechomwa vizuri ili awakaribishi wageni wake, kwamba ikramu mgeni akija umchinjie mnyama, kinyume na sisi tutamnunulia fungu la dagaa. Lakini bil asaf Ibrahim alipoona mikono yao haikaribii chakula, falamma raa aydiyahum la tasilu ilayhi nakirahum wa awjasa minhum khifa, Ibrahimu akaanza kuogopa kwamba akashajua hizi namba sizo, hawa sio wanadamu. Kwa kawaida mitume huwa wanafikwa na malaika katika sura tofauti tofauti, katika nyakati tofauti tofauti. Alipotambua Ibrahim kwamba wale ni malaika, malaika na wao Jibril na wenzake hawakuchukua muda wakamjibu. Madha qala lahu? Inna ursilna ila qaumi Lut. Qalu la takhaf, usiogope ya Ibrahim, inna ursilna ila qaumi Lut, sisi tumetumwa kuelekea katika mji wa Lut kwenda kuuangamiza. Chukua hii pointi ya watu wa Lut waliokuwa walioangamizwa kwa kazi ya kulawitiana hapa ardhini, na Mayahudi ambao wanataka kwenda kuwajua hivi sasa, ndio walichokileta kile kile, kwamba kila nchi basi wafanye liwat, waoane wanaume kwa wanaume. Hii ni kazi ya Sahayina walioileta hapa ardhini. Ibrahimu akabashiriwa mtoto wa mraatuhu, na mke wake Sara, hinaidhin qaima, akiwa amesimama, fadhahikat, akicheka kwa kubeza. Fabasharnaha biishaqa wa min warai Ishaqa Yaqub, na baada ya Ishaqa utamzaa mtoto utamwita Yaqub. Kulikuwa hakuna mtihani wa kuchinjwa Ishaqa kwa sababu alishaambiwa ataishi na atakuwa na atamzaa mtoto na atamwita Yaqub. Alikueleza nani wewe kwamba aliotaka kuchinjwa Ishaqa? Baadhi almuslimin alladhina i'tamadu ala masadiri ahlul kitab, waliosoma masadiri ya ahlul kitab wakadai kwamba aliyotaka kuchinjwa Ishaqa. Ibn Taymiyyah alayhi rahimahullahu ta'ala anawaambia, nitakupeni hoja zaidi ya 20. Tukio la kuchinjwa halikutokea Falastini, lilitokea Maka, na alishabashiriwa Ishaqa kwamba atakuja kuzaa mtoto atamwita Yaqub. Na mtihani gani hapo ya wa kutaka kuchinjwa Ishaqa? Athalith, tukio la kuchinjwa baada ya miaka 13 ndio anakuja kutaka kuzaliwa Ishaq. Wapi na wapi? Sio maudhui yetu.
Wapi tunasimama? Wa min warai Ishaqa Yaqub. Baada ya Ishaqa atakuja kumzaa mtoto atamwita Yaqub. Yaqub huyu faanjaba 12 waladan, alizaa watoto 12 akiwemo Yusuf alayhi salatu wassalam. Na mnakifahamu kisa cha Yusuf na wale ndugu zake 11. Walhakika walikuwa 10 kwa sababu mmoja na Yusuf walikuwa mama mmoja baba mmoja na yeye ambaye anaitwa Ibnu Yamin. Na watoto 12 wale 10 waliobakia ndio walotaka kumuua Yusuf. Na Mwenyezi Mungu ameteremsha sura mzima akaita Surat Yusuf, inazungumzia kisa kikubwa cha Saidina Yusuf, mpaka akatupwa kwenye maji, kwenye kisima, mpaka akaokotwa na wapita njia, akiwepo msafara uliokuwa unaongozwa na Malik ibn Dinar, na ukenda ukamuuza katika nchi ya Masri, akiishi kama mtumwa kutoka katika nyumba ya baba yake, nyumba ya kiutume, kwenda katika utumwani na kutumikia watu. Isitoshe tu yakazuka ya kuzuka, yeye Nabii Zulaikha akatupwa jela. Lakini Waarabu wanasema baada ya mihna inakuja minha, baada ya matatizo na vitimbi huwa inakuja faraja. Yusuf aliweza kuwa mtawala baada yake, pata uwaziri katika nchi ya Masri. Ndiyo chanzo cha kuwaleta Banu Israili pale katika nchi ya Masri. Wale watoto 12, mmoja wao au mkubwa wao akiitwa Yahudha. Yule Yahudha ndiye aliyebadilishwa jina lake. Waarabu walishindwa kumtamka Yahudha, wakabadilisha dhali kuwa dali, wakaita Yahuda. Na ndiyo kauli ya Imamu Ibn Qurtubi, Imamu al-Qurtubi, kwamba ya nisba ya Mayahudi inatokana na mtoto mkubwa au mtoto mmoja wa Yaqub ambayo alikuwa anaitwa Yahudha. Qulibat dhalu dala fasara Yahud. Na ndio wale watu waliojaa fitna, watu waliokuwa na roho mbaya, kinyume na vile nasabu yao inavyosema. Kwa nini? Ikiwa tumeelewa Mayahudi wametoka kwa Yaqub alayhi salatu wassalam, kwa sababu ukisikia neno Israil ni Yaqubu ndiyo Israil. Usiseme Allahumma alayka bi Israil, Allahumma alayka bi Israil, utakuwa umekosea, bali useme Allahumma alayka alyahud as-sahayina, kwa sababu Yaqubu sio Myahudi wala Ibrahim sio Myahudi. Ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniya walakin kana hanifan muslima. Mwenyezi Mungu amekanusha Ibrahim kuwa Myahudi kama walivyokuwa wanadai Myahudi, Mayahudi kwamba alikuwa Myahudi. Hakuwa Myahudi Ibrahim, wala hakuwa Mnasara, wala hizo nyumati Mwenyezi Mungu hakuwaita wao kwamba nyinyi kuweni Mayahudi, wala hakusema Mwenyezi Mungu nyinyi Manasara wa Kristo kuweni Manasara, hakusema hicho kitu, kwa sababu umma tokea Adam alayhi salatu wassalam mpaka Ibrahimu mpaka Yaqubu ni Waislamu. Ushahidi uko wapi? Huwa sammakumul muslimina min qabl. Mwenyezi Mungu anasema umma wa Uislamu unatokana na baba wa imani Yaqub, Ibrahim alayhi salatu wassalam. Leo tunashuhudia Mayahudi wamechupa mipaka kwa ilivyozoeleka kwamba mtoto anayenasibika na familia njema awe mwema, lakini tumekuja kuona sifa zao katika Qur'ani. Wamelaaniwa kwa kuua mitume, wamelaaniwa kwa kutukana mitume, wamelaaniwa kwa kumtukana Mola wao aliowaumba, mpaka wamekuwa akhbathu nnasi fil alam. Wala tadhunnu annani atahaddathu bihissi, wamekuwa watu waovu hapa ardhini. Waweza sema haya kwa nini? Twende na ushahidi, twende na ushahidi.
Walyahud ukiangalia asli yao sio min ahli Sham kama tulivyosema hapo mwanzo, lakini Wafalastini waliwakubali kuishi nao kwa pamoja kama wanadamu wenzao mpaka miaka ya 39 mpaka 48 wakaamua kuja kuwapindua na kuwaua na mpaka leo vita tunavyoiona. Lakini kama tulivyosema, wamelaaniwa katika Qur'ani marat. Allah anasema lu'ina alladhina kafaru, lu'ina alladhina kafaru min bani Israil. Hakusema Mwenyezi Mungu Israil, kuwa makini, Israil ni Nabiyullah Yaqub. Wa fi surat Ali Imran anasema Mwenyezi Mungu kullu ta'ami kana hillan li bani Israil illa ma harrama Israilu an nafsi, kila chakula kilikuwa halali kwa Banu Israil isipokuwa kile alichojiharamishia mwenyewe Israilu, hawezi kula Yaqubu, kina mdhuru. Kwani Mayahudi walikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakidai kwamba unaharamisha maziwa ya ngamia, unakula maziwa ya ngamia hali ya kuwa maziwa ya ngamia ni haram, na wewe umekuja kukamilisha dini ya Ibrahim. Mwenyezi Mungu akamwambia kwamba kila chakula kilikuwa halali, vile vilivyohalalishwa vilikuwa vya halali kwa watu wote isipokuwa yeye Israeli Yaqubu alichokataa, kwa sababu kina mdhuru. Hata hapa kwetu kuna watu hawali mbuzi, hawali kuku, si tusile. Kwa hiyo maziwa ya ngamia halali na ngamia mwenyewe halali, na ni dawa kama ilivyo tulivyoelezwa katika dini yetu. Kuleni sana maziwa ya ngamia ni halali, amekula Ibrahim, wamekula mitume wote waliotangulia. Israeli Yaqubu kilikuwa kina mzuru. Lu'ina alladhina kafaru min bani Israila ala lisani Daud wa Isa ibn Maryam. Si huyu Daudi ambao wanajifakharisha naye ndio aliowalani, si huyu Isa mwana wa Maryam, manasara wanaojifanya wao halifu Yahudi ndio aliowalani na wamelaaniwa wale kwa ushahidi wa Qur'an. Kwa nini? Kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu, walikuwa hawakatazani mabaya. Wewe leo unashuhudia bomu linapigwa watu 1000 wanakufa, wallahi hakuna katika Myahudi aliyosikitika. Ulishawahi kumuona? Kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu, hawakatazani maovu hata kidogo, na wako vile vile, bali wamezidi kuwa hawa wa sasa hivi akhbath. Labisa ma kanu yafalu, ubaya ulioje kwa yale wanaoyafanya. Mwenyezi Mungu hatowaacha. Lidhalik tumeona Mayahudi wamelaaniwa kwa ndimi za mitume yao. We mtume mwenyewe ambaye katika mitume yao amewalani, watanusurikaje? Unataka watu wawe watukufu tokea lini? Tokea lini? Wamejaribu kutunga vitabu, wamejaribu kueneza uovu hapa ardhini, wakidai wao kadha wa kadha, kadha wa kadha, na wasiokuwa na elimu na akili huwa wanakubali hayo. Takuja kuona katika hutuba yetu ya pili wapi walizua na wapi watu waliwakubali, hali ya kuwa wao ni watu waovu, wamelaaniwa na Mwenyezi Mungu kwa ushahidi kadhaa wa kadhaa, ni watu waovu. Itakuwaje watu waovu wananasibiana na mitume? Hata wewe Mwafrika unatoka kwa baadhi ya mitume kwa kutokujua kwako. Unatoka kwa Nuhu, katika mtoto wa Nuhu ambaye ni Sami, ndio wengi wa Waafrika wananasibiana na mtoto wa Hami, Hami ibn Nuh. Wewe sio mtoto wa mtume Nuhu. Wewe ukifanya mambo yako yasiyokuwa na maana ndio tukuogope, utakuwa umelaaniwa tu kama walivyolaaniwa Mayahudi. Waarabu wengi wao wanatoka kwa Ismail. Wakifanya asiyokuwa na maana watabakia kwenye kwamba wao watu watukufu, watalaaniwa. Hal kadhalika yoyote atakayechupa mipaka ya Mwenyezi Mungu amelaaniwa.
Myahudi nani? Ni watu waovu hapa ardhini. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam ala khairi khalqihi Muhammadin rahmatan lil alamin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in wa ba'd. Usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jalla faqad faza almuttaqun. Ndugu zangu Waislamu, takriban mwezi sasa, kama tulivyosema, dunia yote imekuwa haina amani kwa sababu ya mtu anayeitwa Myahudi hapa ardhini, na baadhi ya Waislamu wamekuwa hawaelewi chochote kinachoendelea, kwamba yeye anataka kula na kulala basi, hajui kwamba jukumu la ndugu zetu wa Falastini hawapiganii miili yao tu au roho zao, bali wanaipigania dini ya Mwenyezi Mungu. Kwa ushahidi moja, wanapambana kuunusuru msikiti wa Aqsa uliotajwa katika Qur'an. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika safari yake ya Mi'raj alitoka Makka mpaka Madina mpaka Aqsa Palestine. Ile safari inaitwa Isra, na pale ndio ilianza safari ya pili ya Mi'raj kwenda fauqa sab'i samawat. Na msikiti ambao ulijengwa na nani? Ulijengwa na Yaqubu na akaufanyia tarmimi Suleiman. Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ameulizwa utofauti wa Masjidi al-Aqsa, distance yake na Masjidi al-Haram kwa muda 40 sana, miaka 40. Miaka 40. Suleimani mwenyewe na Musa tofauti yao zaidi ya miaka 1000. Yaqubu alayhi salatu wassalam, wanawazuoni wamepiga hesabu wakakuta ni miaka 40 ndio aliyouasisi na ndio aliojenga na ndio aliokuwa anasali. Hatuwezi kusema kwamba msikiti wetu huu ukivunjwa, ukija ukijengwa mwingine, basi utahesabika ulijengwa mwaka 2024. Hapana. Msikiti upo zaidi ya miaka 25 iliyopita. Kwa hiyo yule wa kwanza yule ndio aliyoujenga, yule aliyofuata ndio aliyofanyia repair. Mayahudi walizua hapa ardhini kuwaambia baadhi ya watu kwamba wao ni Shaabullahi Mukhtar, sisi ndio waja wa Mwenyezi Mungu tulioteuliwa, sisi ndio final say, sisi ndio tunaweza tukafanya lolote ardhini. Bali hawajui kwamba hawana lolote hapa ardhini, hawana uwezo wa kufanya chochote. Kikundi kidogo tu cha Waislamu cha Hamas kinawavunja vunja, lakini wahuzna, kundi la Waislamu limelala linajificha kwenye mawe, wanamuogopa Myahudi Sahaina. Waqalat alyahudu wan-nasara nahnu abna'u Allahi wa ahibba'uhu. Mayahudi na Manasara walizua, Mwenyezi Mungu anasema, wakidai kwamba wao ndio watoto wa Mwenyezi Mungu anaowapenda. Tokea lini Mwenyezi Mungu ana mtoto? Amekanusha hilo katika Qur'ani, kumnasibia Mwenyezi Mungu kuwa na mtoto, na ni kufuru. Kwa hiyo Mayahudi wamelizua hilo na Manasara. Qul falima yu'adhibukum, waambie wewe Muhammad, kwa nini Mwenyezi Mungu anawaadhibu? Bidhunubikum, kwa makosa yenu. Ha? Kama nyinyi mngekuwa watoto wa Mwenyezi Mungu, kwa nini anakuadhibuni kwa yale mnayoyafanya? Bal antum basharun mimman khalaq, nyinyi ni watu tu kama watu wengine. Kama tulivyosema, Yahudi ni mwanadamu kama Makonde na Mdengereko na Mzaramu au Mnyakyusa, hana tofauti yoyote, hana tofauti, bali yeye tofauti wake ni kafir na ameghadhibikiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama Qur'ani inavyosema, ghairil maghdubi alaihim waladdallin, ameghadhibikiwa hapa ardhini. Ndio maana ile ni laana, kama tulivyokuambia ni ushahidi kadhaa wa kadhaa. Ameghadhibikiwa, amelaaniwa.
Mengi na mengi yamemfika kutokana na laana yake aliyoitenda. Kwa yeye alipoeleza watu ni mtu aliyeteuliwa. Wale ndugu zetu wanaojifanya kumshabikia na kumshadadia Myahudi kwamba yeye ni kweli taifa teule, taifa teule kwa nafsi yako. Msikilize nini anasema. Wanasema Isa mwana wa Maryam waladu zina, ndio wanaosema. Wanasema Isa au Yesu ni mtoto wa zina, na hilo wanalizungumza wazi wazi kwa matendo yao na maneno yao Mayahudi. Si hilo tu, wameua mitume kadhaa wa kadhaa. Allah anasema katika Qur'an kwamba Mayahudi wameua mitume wa Mwenyezi Mungu. Nani waliomuua? Zakaria wamemuua, Yahya wamemuua. Wewe unaona hao ni watu bora? Ukiwa unaona watu bora, wewe utakuwa zaidi ya wao katika uovu. Unataka umtazame Yakubu kwa utukufu wake na uchamungu wake na utume wake na nafasi yake mbele ya Mwenyezi Mungu, unaenda kumpa nafasi ile Netanyahu mal'un. Idhan anta mithlu Netanyahu. Hana mahusiano yoyote Mayahudi haya unayoyaona ardhini hapa na Yakubu alayhi salatu wassalam. Alishalikanusha hilo Mwenyezi Mungu katika Qur'an, kwa sababu mtoto wako akiwa sheitani anayenasibika ni yeye kwako wewe na sio wewe kwake yeye. Yakubu hayamuhusu haya, na ni Muislamu safi mu'min, tena mtume wa Mwenyezi Mungu. Lakini wale waliokuwepo hivi sasa wale wananasibiana na sheitani, ndiyo ndugu yao. Fa innahum qatalu Zakaria wa Yahya. Qala Allah ta'ala wa yaqtuluna an-nabiyyina bighairi al-haqqi dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun. Wanawaua mitume bila ya haki yoyote. Wewe ushawahi kulifanya hilo kosa? Hiyo ndio kazi ya Mayahudi. Kuanzia leo futa katika kichwa chako eti Mayahudi ni Shaabullahi Mukhtar. Wameshaua zaidi ya watu 10,000 mpaka sasa katika mji wa Gaza, siku 24 tu, siku 24, 23. Lakini walmuslimuna fil alam sakitin, kimya kana kwamba hakitokei chochote ardhini. Na wale ndugu zetu wanasema tutautetea msikiti wa Aqsa mpaka tuishi, na hawatokwisha, watakwisha Mayahudi, kama Mtume sallallahu alaihi wasallam anavyosema kwamba tukithirishe dua kuwaombea ndugu zetu, na ukae ukijua kwamba Mayahudi sio taifa teule, ni watu tu. Kama lingelikuwa taifa teule wasingeua mitume. Kama wangelikuwa taifa teule wangelikuwa Waislamu. Kwani waliokuwa teule ni wepi? Ni wale waliokuwa nyuma ya mtume mtukufu mbora kuliko mitume wote. Ni nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni wanani wateule? Ni Waislamu. Mbona hawajawahi kusema hata siku moja sisi teule? Ushahidi unao? Naam. Uko wapi? Kuntum khaira umma ukhrijat linnas, nyinyi ndio umma bora uliotolewa katikati ya nyumati zilizotangulia. Ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar, mnaamrisha mema na mnakatazana mabaya. Ili mtu awe bora, basi sharti lake awe mcha Mungu, awe anaamrisha mema na anakataza mabaya. Mayahudi wana hilo, ndio wao wanasponsor ushoga hapa ardhini, ndio wao wanaua watu pasina sababu yoyote. Unaitakidi wewe mtu bora, uko timamu wewe. Wa fi suratul Maida Mwenyezi Mungu anasema lu'ina alladhina kafaru min bani Israil ala lisani Daud wa Isa ibn Maryam kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu, walikuwa wakatazani mabaya, na sharti la ubora ukataze mabaya na uamrishe mema.
Wao hawakatazani mabaya. Wewe unakwenda kumwambiaje wewe mtu bora kwa sababu anakula ugali au mweupe au ana gari na ana vifaa vya kisasa vya kupiga? Teknolojia ni mtu yoyote anaweza akaifanya, hata wewe umelala tu. Ni elimu Mwenyezi Mungu anampa yoyote mujitahidi. Usishangae kwamba anatengeneza ndege. China katengeneza ndege, Mjapani katengeneza ndege, bali wa kwanza kurusha ndege katika ulimwengu huu au kuanza taharukati za kimaendeleo walikuwa ni Waislamu. Unamjua wewe Abbas Farnas ndio aliyekuja na asli ya kurusha ndege. Unamjua Abbas Farnas? Unamjua Ismail ibn al-Hamad al-Farabi sahibu al-Qamus, ndio aliyekuja na fikra ya kutengeneza ndege. Hujui, lakini unatazama jana na juzi kilizuka nini, na leo wamefikia hatua Myahudi kusambaza uovu ardhini na kuwasambazia watu kwamba yeye ni katika watu watukufu wanaoua watu hapa ardhini. Tumuombe Mwenyezi Mungu aliangamize taifa la Kiyahudi. Allahumma ansur ikhwanana almustad'afina fi Gaza, Allahumma harrir masjidana al-Aqsa, Allahumma alayka al-yahudi as-sahayina, Allahumma alayka al-yahudi wa aslihatahum, Allahumma alayka al-yahudi wa aslihatahum, Allahumma dammir quwwatahum, Allahumma ansur ikhwanana almujahidina fi Gaza. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wa aqimis salah.
Ni murwa kamili kuwekeza pesa yako kwa ajili ya akhira yako, wala usione haya kutoa kidogo, kwani kuto kutoa kabisa ndiyo kudogo zaidi. Usikose kuichangia Kishki TV, nuru ya dini yako, kwa kile ulichojaliwa, ili yale matamu unayoyapenda kutoka kwetu yazidi kuwafikia. Hauthaminiki utamu wa raha mbele ya uchungu wa tabu. Sasa tusaidiane kwa pamoja kuipa nguvu Kishki TV izidi kusonga na kunoga. Changia sasa kupitia 0746 588 888 na 0789 445 555. Hakikisha jina linasomeka Kishki Online TV. Kishki TV, nuru ya dini yako.